Pointi ya pili, uwe tayari, uwe tayari, jitayarishe. Ndio maana Biblia inatuambia siku wala saa havijulikani, siku wala saa havijulikani. Utakufa lini sio shauri yako. Utafia wapi sio shauri yako. Utakufa namna gani sio shauri yako. Shauri yako utaishi namna gani. Utafia wapi sio shauri yako. Utaishi namna gani sio shauri yako. Nani utakufa lini sio shauri yako, lakini utaishi namna gani ni shauri yako. Mwambie jirani yako utaishi namna gani, namna utakavyoishi ni shauri yako. Kwa hiyo jiweke tayari. Kuna mfalme mmoja alikuwa na kafimbo, akamuita mtani wake, akasema, wewe ni mjinga mpumbavu, nakupatia kaka fimbo. Ukiona mpumbavu kama wewe mpatie hii fimbo. Akazunguka akazunguka, baada ya miezi 6 akamuuliza, ulipata mpumbavu kama wewe? Akasema sijampata mfalme. Mwaka mmoja ulipata mpumbavu wewe? Sikampata mfalme. Siku moja akasikia mfalme ameugua sana, anachungulia kaburi. Akaenda kwa mfalme kumtembelea. Mfalme vipi? Akasema naondoka namna hii, ugonjwa huu hauniachi. Akasema ukiondoka unaelekea wapi? Sasa naelekea unakoelekea walionitangulia. Akasema umetengeneza marafiki? Akasema sijatengeneza marafiki. Akasema naomba chukua hii fimbo. Wewe ndo mpumbavu. Lazima ujitengenezee marafiki. Huu mwezi wa Novemba ni wa kuombea marehemu. Tunajitengenezea marafiki ile huyo ukimuombea baadaye aweze kukusaidia. Askofu Fulton Sheen alisema mapadri utakapoenda mbinguni kuna roho zitatujia. Sema karibu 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 karibu. Sasa kwa nini unanichangamkia? Inasema ile misa ulioniombea, ile misa ulinitoa toharani kwa misa yako, nashukuru. Kuna roho mbinguni zitatupokea kwa mbwembwe, zitatupokea kwa shangwe, kisa uliombea. Naomba tengeneza marafiki. Rutanywana, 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 oliraro mtinkenkende. Kwa hiyo tufanye nini? Tujitayarishe. Mwambie jirani yako jitayarishe. Jitayarishe. Tunaitayarishaje? Kwa kutubu. Tunaitayarishaje? Kwa kuungama dhambi. Tunaitayarishaje? Kwa kutenda matendo ya huruma. Tunaitayarishaje? Kwa kutenda matendo ya fadhila. Fadhila. Fadhila ndio inatupeleka mbinguni. Fadhila ya ukarimu, fadhila ya uvumilivu, fadhila ya ujasiri, fadhila ya upendo, fadhila ya imani. Hivyo ndivyo vinatupeleka mbinguni. Pointi ya tatu.